Olivanus Paul Thomas naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi Olivanus Paul Thomas naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika ngazi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha kuhifadhi siri. Mimi Olivanus Paul Thomas naapa kwamba kwa kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo na kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwanza nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ananiamini kwa mara ya pili. Mwaka jana 2023 tarehe 6 ya mwezi wa 6 aliniteua kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia, na tarehe 2 ya mwezi wa 9 ameweza kuniteua tena kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwake kwa kunifanyia maajabu kama haya. Lakini pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa bibi yangu ambaye aliwajibika kunilea ikiwa nimepoteza wazazi wangu wote wawili tangu mtoto, na akanisomesha na akanifikisha leo hii. Naamini huko kijijini kwetu Msimbati anajivunia ya kwamba yule mjukuu aliachiwa na mtoto wake leo hii anasimama kama mkuu wa wilaya, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo shukrani zangu ziende kwa bibi yangu kwa kiwango ambacho hakielezeki, maana ndiye aliyeokoa maisha yangu na ndiye aliyenilea kufikia leo hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni muumini sana wa creativity, lakini nimekabidhiwa ilani ya chama, ina miongozo na mahitaji ya chama. Nitaenda kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji ayaone katika wilaya ya Ludewa yanafanikiwa, pamoja na Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Lakini pia kwa nafasi yangu ndani ya wilaya, ninaamini yapo ambayo nitayabuni na nitayafikiria ya kuweza kuyafanya ili maendeleo yaweze kupatikana na Mheshimiwa Rais aone ya kwamba yule niliyemteua kuna jambo ameenda kuongeza kwenye hiyo wilaya.
Kwa majina mimi naitwa Zakaria Saili Mwansasu, ni mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe niliyehamia au niliyepangiwa kutoka kituo ambacho nilichokuwepo cha Uyui ambacho kiko katika mkoa wa Tabora. Ndugu wajumbe wote na viongozi mlioko hapa, nami nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenisafirisha kutoka huko nilikokuwa mpaka kufika mahali hapa. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuniamini kutoka kituo cha kwanza ambacho niliteuliwa mwaka 2023 Januari tarehe 25, na nimekaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 9. Na leo niko hapa, namshukuru sana kwa kuniamini, lakini pia kunihamisha kituo na kunileta kwa Njombe Wanging'ombe. Basi nitategemea maelekezo na maagizo yako ili tuweze kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Mimi mwenyewe nawapongeza wote wawili, Mwasasu na Mheshimiwa DC wa Ludewa, mimi nawapongeza sana na sana. Kwa uzito wa kwanza unaobeba, beba hiyo dhamana kwamba nchi na watu milioni 60. Why you? Why me? Rais amekupa eneo lako hapo. Ndo wilaya yako ya Wanging'ombe, ndo Ludewa, ndo Makete, ndo Njombe. Katika watu milioni 60 ambao wana elimu kama wewe na wengine wamekushinda elimu. Wana uwezo kama wewe na wengine wamekushinda uwezo. Sasa kiongozi haongozwi. Wewe ni DC. Kwanza kukumbusha, nenda ufanye ziara kwenye vijiji vyako. Not proper. Maana we be having wrong men right place. Skani vijiji vyako ulivyo navyo na vijiji 100. Mwezi huu nitaenda vijiji 30, kata hizi, tarafa hii. Ndio kazi yako. Miradi unaifahamu. TARURA ni barabara za vijijini wa kwako. RUWASA maji vijijini wa kwako. Elimu ya msingi wana dio wao, elimu ya sekondari wana dio wao. Afya wana daktari wao wa wilaya. Na miradi mingine yote huko kila eneo TASAFU wana mratibu wao. Skani miradi, mwezi huu nitaenda kutembelea miradi hii, nitatatua kero hizi kwenye eneo hili. We mwenyewe ili ubebe hiyo dhana, kiongozi haongozwi. Hii dunia ya leo, Mheshimiwa Rais pia anatupa hizi dhamana kwenye umri. Compliment, una vijana wenzako huko wa kike na wa kiume. Umekuwa solution? 10% zipo za vijana, za kina mama, na za watu wenye mahitaji maalum. DC upo ni kijana. Wanaolalamika kutopata zile hela vijana wenzio. Sasa Mheshimiwa Rais afanye nini? Nafasi amekupa, uko kwenye eneo lako. Hata wa vijana wenyewe hawakufahamu. Mnaona tu kwenye mikutano na una kamati ya usalama. Hebu shuka, kutana na makundi yako huko. Fanya engagement. Mimi wakati wote nimeteuliwa, niko DC na teuliwa kwa RC. Nimwambia Mheshimiwa Rais, umenipa heshima kubwa. Siku kija hapa kuniambia RC patana na wenzako, nifukuze. Kama mimi ile heshima ambayo umenipa ya nafasi yangu ni kucompliment migogoro, bora uniondoe. Kwa sababu umenipa heshima kubwa sana, ni lazima nifanye engagement, lakini niwe sehemu ya kutatua. Wakuu wa wilaya mko hapa, mimi najuhudika hapa na RAS na kamati ya usalama ya mkoa. Hatutarajii kesho twende huko tukute mgogoro wa mkuu wa wilaya na wenzako. Wakati wote unapotani nyuma maindi yako, kumbuka heshima ambayo rais amekupa. Tuko milioni 60 sasa hizi. Asilimia 60 tunakomandi vijana chini ya miaka 45. Rais kakupa nafasi. Kama unapata nafasi ya kugombana na Dedi, gombana Samuel, maana huna ajenda. Huna ajenda ya afya, wala ya maji, wala ya elimu, wala ya barabara, ya kutatua migogoro. Wewe una ajenda kabisa. Wewe una ajenda zako tu ambazo kwa sasa huna focus. Ndio maana ushagombana na watu. Tuna hela za halmashauri, sheria kuhusu mapato ya ndani. Sisi ni kwa kiasi gani tumefanya sasa? Rais kaleta hela kituo cha afya. Lakini kituo cha afya kimeshindwa kuweka mlango kwenye mochwari. Mlango shilingi ngapi? Laki. Unahitaji waziri aje hapa kutengenezea mlango? Hapana. Kwa mnakaa pia kwa sababu mna akili, mnakaa mnasema hapa kwenye mapato yetu ya ndani ni vitu gani ambavyo tukivifanya vitaondoa kero ndogo ndogo ili serikali iweze kuonekana kwamba ina mchango kwa wananchi. Kwa chama kubwa ambayo tumeyafanya kutokea serikali kuu.